Somo tangu Jumatano. Tangu Jumatano tunafundishana habari ya kumcha Bwana. Haleluya. Tukasoma Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Amen. Tukasoma kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, lakini tukasoma Biblia inasema mwanangu, kishika sheria zangu na ukaziweka ndani ya moyo wako zikakaa kwa wingi. Biblia inasema Bwana Yesu Mungu ataachilia kibali mbele za wanadamu na kwake pia ataachilia kibali kila mahali ukipita, kibali kitakuwepo na wewe, Mungu hatakuacha. Sema amen. Tukafika siku ya Ijumaa tukajifunza kitabu cha Ayubu. Biblia inajivunia Ayubu. Biblia inasema palikuwepo na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Huyu mtu alikuwa ni mwelevu, mkamilifu, mcha Mungu. Biblia inamweleza vizuri sana Ayubu kwamba alikuwa ni mtu aliyemcha Mungu sana. Haleluya. Pamoja na kuwa na fedha, kuwa na mali, kuwa na vitu vingi sana, alikuwa na utajiri sana. Biblia inaeleza kwamba alikuwa ni mtu mkuu sana, lakini pamoja na alikuwa ni mcha Mungu. Sema amen. Natamani wote tuweko hapa, asiwepo mtu ambaye naona kama hayupo hapa. Uwepo hapa ili unielewe. Haleluya. Kwa Biblia ikaeleza vizuri kuhusu Ayubu na tukafundishana vizuri sana kwa habari za kumcha nani? Mungu. Sasa tunaendelea na hili somo. Leo tutaanza na Mithali 8 na ule mstari wa 13. Ninaeleza habari za kumcha Mungu. Sema kumcha Mungu. Nisikie sauti yako, kumcha Mungu. Sema kumcha Mungu. Kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Lakini tunapaswa kuwa ni watu wacha Mungu. Ikiwa tumeokoka tunaye Kristo, lazima tukubali kutembea na Mungu. Yaani mtu yeyote umeokoka lazima ukubali kumcha Mungu. Lazima ukubali kukataa dhambi na kutembea na Mungu. Na kitu kinaitwa dhambi kisitajwe kwenye maisha yako. Yaani kitu kinaitwa dhambi kataa, ili utembee na Mungu vizuri. Haleluya. Yako mambo ambayo tunatamani Mungu atutendee. Ukiniuliza hapa nitakwambia natamani Mungu anipeleke viwango vya juu sana. Lakini kuna mahali Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora na hao ndio ninaopendezwa nao. Kumbe wapo watu duniani ni watakatifu waliokataa dhambi, waliokataa uovu, waliokubali kutembea na Kristo. Wanasema sisi dhambi kwetu hapana. Nikaeleza baadhi ya mambo kwamba yako mambo unaweza ukapitia. Unaweza ukamtenda Mungu dhambi kwa kutazama, unaweza ukamtenda Mungu dhambi kwa kusikia, unaweza ukamtenda Mungu dhambi kwa kuona. Kwa hata kama ukapitia hayo mambo, unakuwa unayo nafasi ya kwenda tena mbele za Mungu kupiga goti na kumwambia Mungu, sijui nimetembeaje, sijui nimeangaliaje, sijui nimesikiaje. Yaani unachukua nafasi ya kwenda mbele za Mungu na kuomba toba mbele za Mungu. Yako mambo ya kwepeki. Biblia inasema mahali fulani duniani mnaoziki jipeni moyo, kwa maana yako mambo unaweza kupitia yakataka kukufarakanisha na Mungu, lakini ukipata nafasi usiache kuja mbele za Mungu kumwambia Mungu, niko hapa. Haleluya. Mungu, niko hapa, usinipite, nitakase. Sijui nimetazamaje, sio sijui nimesikiaje, sijui nimesemaje. Kila kunapokucha, Biblia inasema mahali fulani katika kitabu cha Zaburi, toka mawio mpaka machweo, usikose kwenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nitakase, nirehemu, sijui nimetembeaje. Haleluya. Nazungumza habari ya kumcha nani? Soma kitabu cha Mithali 8:13. Mithali 8:13.
Mithali sura ya 8 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia.
Amen. Biblia inasema kumcha Bwana ni kuchukia nini?
Niko na watu hapa kweli? Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Na uovu ni nini? Uovu ni dhambi. Sasa hiyo dhambi ndio haitakiwi kutajwa kwa mtu uliokoka. Maana ya kuokoka ni kuondokana na kuacha dhambi na kufuata yaliyo mema. Tangu mwanzo tumekubali kuacha dhambi na kufuata yaliyo mema. Kumbe tunatakiwa kuchukia nini? Uovu. Yaani uovu usitajwe kwetu. Lakini leo mahali hapo unakuta kiburi na wewe, dharau na wewe, midomo mibaya na wewe, yaani hatueleweki. Kama unanielewa sema amen. Tunaoongoza kugombana sasa hivi na kusemana maneno ni walokole. Uongo kweli? Naongea uongo? Kusema mambo yasiyofaa walokole, mambo ambayo hayatakiwi, na ndio maana tunashindwa kufikia hatima ya maono yetu. Ndio maana tunashindwa kufikia mahali fulani. Tunasema Mungu tuinue, tukifika hapa Mungu tuinue, lakini midomo michafu na sisi, uovu unatajwa kwetu, yako mambo mabaya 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 yanatajwa kwetu yasiyofaa. Asiyofaa. Nikaeleza nikasema sasa hivi uchawi kawaida wapi? Wepo kanisani, uongo kweli? Haleluya. Leo kuabudu na wazinzi kawaida. Kwa sababu nini? Tumekaribisha uovu. Hatujawa ni watu wenye kukataa dhambi. Hatujawa ni watu wenye kukataa uovu. Yaani uovu unatajwa kwetu kawaida kabisa. Wakati tunatakiwa tukatae uovu. Yaani kitu kinaitwa dhambi kisitajwe kwako, ili tupate sawasawa kutembea na Mungu. Ikiwa Mungu ni mtakatifu, lazima na sisi tuwe watakatifu, na lazima tutafute kwa nguvu utakatifu. Tukitaka tuende kama dunia inavyotaka kwenda, tutafeli. Sema amen. Sema amen. Mwili na roho ni vitu vinashindana. Roho inatamani kutenda yaliyo ya Mungu, lakini mwili unatamani kufanya yaliyo ya dunia. Kwa sababu huo mwili wako ulionao huo hautakuja kwenda mbinguni, hapana. Huo mwili ni mavumbi, ukifa utazikwa na mwili wako utabaki wapi hapa? Lakini roho yako hiyo ndiyo itakayotoka na kwenda kutoa hesabu mbele za Mungu. Sasa mwili unatudanganya. Leo nikiwepo hapo natamani nivae vizuri, natamani nile vizuri, natamani nionekane vizuri. Kwa nakuwa nadanganyika, najikuta nimeingia kwenye uovu pasipo kujua. Kwa mwili na roho vinakuwa vinashindana. Mwili unatamani kufanya ya mwili, roho inatamani kufanya ya roho. Na kwa sababu wengi tumekuwa tukisikiliza mwili, kwa tunajikuta tumeingia kwenye uovu pasipo sisi kujua. Unajikuta umeingia kwenye uovu pasina wewe kujua. Haleluya. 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 Unaingia kutenda uovu, hata kukumbuka kwamba Mungu ni rehemu haipo. Pindi unapopata nafasi, yani umeiona leo ni neema ya Kristo. Kwa unapoiona leo ni namna ambavyo pia unataka kuchukua nafasi ya kumwambia Mungu nitetee, Mungu nihurumie, Mungu nitakase, kwa sababu tunatamani tukamwone Mungu mbinguni. Haleluya. Biblia inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno. Na nini? Na majivuno, na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukie. Kuna watu wameokoka wana maneno mabaya. Sema amen. Kuna watu wameokoka wana kiburi. Kiburi cha ajabu. Naongea uongo? Eh? Leo tunasema kina mama wa mji ni kiburi.